BTVONline, we do Gospel First.
Dhoruba, tulia, simba akinguruma, mashaka sina tena, simba akinguruma, vilivyokufa vyafufuliwa, simba akinguruma, ushindi ni hakika, simba akinguruma.
Yes, mtazamaji wa BTVOnline hapa Calvary Temple, albamu ya Mema ya kwake Sarah Ndosi ikiwa inafanywa uzinduzi katika ibada zilizofanyika hapa kuanzia asubuhi mpaka sasa. Lakini hapa ninaye mtu ambaye ni muhimu sana, aliyefanya pamoja na dada Sarah Ndosi. Namzungumzia Nelly Music, sio mwingine, niko naye hapa pembeni, nadhani anayo mengi ya kusema kuhusiana na album hii yake Sarah Ndosi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana dada.
Anafurahi kukuona.
Mimi pia.
Umekuwa na furaha sana, niambie siri ya furaha yako.
Kazi leo imetoka, kazi ambayo tumeshughulikia kwa almost mwaka mzima sasa, mwaka na miezi kadhaa. Leo imetoka na ni moja kati ya kazi za kwanza za studio ni kwangu, kwa hiyo na furaha sana.
Okay, kwa nini imetumia muda mrefu sana, mwaka mzima na miezi kadhaa? Kwa nini? Kuna siri gani hapo?
Kwa sababu kwanza ya mimi napenda ubora, kwa hiyo pia huwa siharakishi mambo. Lakini pia Sarah naye ni mwimbaji ambaye naye anapenda ubora, pia ni mwimbaji ambaye yuko very keen na kitu anachotaka kudeliver. Kwa hiyo unakuta mimi nimemaliza, unakuta nimechukua muda fulani, na yeye anaenda asikiza, naona labda turekebishe hichi, labda tubadilishe hichi, labda tufanye hichi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo hali, ndio maana imechukua huo muda wote.
Okay, kuna baadhi ya clip ambazo tumeziona mtandaoni ya kwako wewe na Sarah ukizungumzia kuwa katika wimbo wa Mema kulikuwa na nguvu fulani ikitembea ndani ya studio. Ni nini? Mulianza kwa ibada ama mulianza kwa nini mpaka nguvu ikashuka?
Tunaanzaga kwa maombi kila mara, especially akiwa anakuja. Kawaida yake hatujawahi kuanza session straight bila maombi. Lakini pia kwenye hiyo nyimbo yenyewe ni kama nafikiri pia aliitunga within season ya kutaka kurekodi, yani alipata uvivu wa hiyo nyimbo, na wakati anakuja kunipa idea nayo halikuwa hajaimaliza. Baadaye ndo akaanza kuishughulikia shughulikia baadaye tena, yani inaonyesha kwamba yani ni kama nyimbo alikuwa anasikilizia, yani kama Roho Mtakatifu hivyo amsemeshe. Sasa imekuja studio, tumefanya mziki, tumeimba, tumemaliza, ameimba sehemu zake. Tunashangaa, tunatafuta verse, tunaona haitoshi. Tunaona kitu hichi hakitoshi kwa sababu nyimbo ilionekana kubwa, yani tunaona, yani kuna saa tunasikiliza mziki tu, mziki wenyewe unatuhudumia sana sana sana. Kwa hiyo sijui, nafikiri tu ni neema iliyokuwepo juu ya hiyo nyimbo kwa kweli. Sisi hatuna la kusema.
Okay, na ilikuwaje mpaka na wewe ukaingia? Kwa hiyo ni kwamba mlishajipanga kuwa utaimba sehemu ama ikatokea tu pale na ukaingia baada ya kuwa na nguvu ya Mungu mahali pale?
Ilitokea tu pale pale kwa sababu idea haikuwa mimi kurap hata, especially unajua ukishakuwa producer huwa sio jambo linalofanyika sana kwamba producer hapo hapo na wewe unashiriki huko. Lakini wakati natengeneza muziki hiyo nguvu tu ikaniingia, nikaamua kuimba hapo. Nikaandika haraka haraka, yani nikafanya one take, nikamaliza, nikamtumia, nikamwambia bwana, hapa ndo ile sehemu ulotaka. Nimesikia tu akakaidia, lakini tunaweza tukabadilisha. Nilivyompelekea, yani hakubisha kabisa, akawa ameamua ndo hiyo hiyo.
Maproducer wengi wanakuaga na ile kusema amekaa anaangalia tu na kuona huyu nini na nini, hamna ile kusema tutafanya ibada ama tutaomba kabla ya kuanza kazi. Unaweza kuwapa ushauri gani maproducer wa nyimbo za Injili ama gospel music?
Unawapa ushauri gani? Maana kutokana na hii imekuwa ni ya tofauti zaidi.
Aya, mtangulize Mungu kwenye kazi zako zote kwa kweli. Yaani kwa chochote unachokifanya Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ndo anatoa nyimbo, Mungu ndo anatoa ubora wa kazi, Mungu ndo anakupa kipaji. Mtangulize Mungu kwanza, mambo yatakuwa mazuri.
Okay, unaweza kwa kumalizia utupe kipande chako kidogo ulichokiimba katika wimbo wa Mema. Kidogo tu ili mtazamaji wa BTV apate kusikia na yeye ili apate ile hamshamsha kutafuta hii album ya Mema.
Inasema mema ni wazia mema kama Danieli, nami siwezi kaa kimya, kinywa changu kitanena wako wema, ninakuabudu uliyenipa rehema, neema ukafa ili nipate uzima, uzima wa milele jinsi unavyonipenda. Niishie hapo.
Kumbe naona rap. Basi sawa, mtazamaji wa BTV, huyo ni Nell Music kama ulivyomsikia amerap katika wimbo wa Mema, na umeyasikia mengi kutokana na albamu hii ambayo imefanyiwa uzinduzi siku hii ya leo na kuwekwa wakfu katika kanisa la Calvary Temple. Na hapa pembeni yangu niko naye hapa mwenyewe dada Sarah Ndosi. Bwana Yesu asifiwe.
Mina nje za kwako.
Ni njema nikiona umependeza ukiwa na tabasamu kubwa.
Asante sana, namshukuru Mungu.
Ni nini siri ya wewe kung'aa?
Hakika ni Yesu, mume mzuri na familia inaonisupport.
Yeah? Yesu, mume mzuri na familia. Eh bana, umesikia hiyo? Nadhani unaweza kuwa umepata point. Leo siku njema sana kwako.
Kabisa.
Umezindua albamu yako.
Yes, kabisa nimezindua.
Unajisikiaje kuachilia albamu?
Nina furaha sana baada ya muda kama miezi 6 tu mwaka hivi tumekuwa tunaifanyia kazi album. Kwa nafurahi kuona sasa imetoka, ipo.
Kwa nini umetumia muda mrefu sana kuandaa albamu mwaka?
Kwa sababu napenda kwenda taratibu na napenda kuchukua muda wangu nikifanya nyimbo, sipendi kwenda kwa haraka sana.
Huoni kama ukienda taratibu utafanya audience yako kuwa kimya kwa muda mrefu, kuona hichi kimya kikubwa sana vipi?
Kimya kikubwa, ushindo mkubwa zaidi.
Nyingine hiyo kimya kikubwa, mshindo mkubwa zaidi ya kwake Sarah Ndosi. Labda niulize, kuna clip ambazo tumeziona mtandaoni ukiwa ukielezea jinsi gani ulivyokuwa unarekodi wimbo wa Mema. Ulielezea kuwa kulikuwa na nguvu fulani ya Mungu imetembea pale. Unaweza kutuambia ni nini siri mpaka nguvu ya Mungu ikatembea studio? Maana tunajua studio ni kurekodi tu.
Nafikiri cha kwanza ni kuto kufanya kazi ya Mungu kwa mazoea. Unajua ukiona tu kama ni kitu cha kawaida, naenda tu studio kurekodi, unaifanya kwa mazoea, hautapata ile experience ya Roho Mtakatifu. Lakini ukifanya kwa sababu unamtegemea Mungu na unatamani upate experience mpya, hakika utaona utofauti wa Mungu kabisa.
Ni nini siri ya wewe kwenda kufanya studio ya Nell Music?
Ninapenda alivyo creative, napenda anavyojituma na bidii, ni mtu ambaye ni msikivu. Kwa hiyo nimefurahi sana kufanya naye kazi kwa sababu hizo.
Na utofauti kati ya studio ya kazi ya Nell Music na kazi ulizozifanya kwenye studio zingine ni nini? Upo wapi hasa?
Nelly ni damu changa, kwa hiyo yuko creative, ana vitu vipya kwa generation hii ya kwake. Kwa hiyo nafikiri ni sababu ambayo nilipenda sana kufanya naye kazi.
Umeamua kufanya uzinduzi wa albamu kwenye ibada za hapa. Je, kwa nini haukuamua kufanya labda ile event rasmi kwa ajili ya uzinduzi wa albamu, sio tu ibadani? Tunajua ibadani watu tunaachiliaga, lakini tunafanya event nyingine baadaye. Kwa nini wewe hujafanya hivyo, umeachia tu kwenye ibada?
Sawa. Tuko kwenye maandalizi ya live concert hivi ninavyoongea, wapigaji wameshaanza mazoezi. Kwa Mungu akipenda, Septemba tutakuwa na live concert ya kuisindikiza hii kazi ambayo tumeachia. Yes.
Unaweza kutuambia ni tarehe ngapi labda ili tuanze kujiandaa kisaikolojia kuwa siku fulani tarehe fulani dada yetu Sarah atakuwa na live concert?
Tarehe bado tunazinegotiate, lakini nafikiri by mwezi ujao tutakuwa tayari tunajibu la tarehe ni exactly lini tunafanya.
Mtazamaji wa BTV, ni hapa hapa BTVonline utapata kujua ni tarehe ngapi na siku gani ambayo live concert ambayo inaandaliwa na dada Sarah Ndosi itakuwa wapi. Utaijua hapa hapa kupitia BTV. Wewe endelea tu kuitazama BTV. Na nirudi kwako dada Sarah Ndosi, unaweza ukawapa ushauri gani watu wengine waimbaji wa gospel, waimbaji wa nyimbo za Injili? Tumeona kazi zako ziko tofauti sana na watu wengine. Je, kuna ushauri gani ambao unaweza kuwapa ili kitu kiwe unique? Ni nini ufanye?
Mimi napenda kuwatia moyo wasiogope kujaribu, wawe halisi, wawe wao, wasifanye kwa sababu watu wanasema tengeneza nyimbo ili icheze kwenye harusi. Si unajua kuna vishawishi kama hivyo. Wamwombe Mungu awaongoze ili waweze kutengeneza nyimbo ambazo ni sahihi kwa wakati sahihi. Yeah.
Asante sana mtazamaji wa BTV, huyo ni Sarah Ndosi. Umesikia mengi kutoka kwake na umesikia kile ambacho amekuandalia ndani ya mwezi wa 9. Mambo ni moto ambayo yanaandaliwa. Asante sana. Wewe subscribe ili mtu wa kwanza kupokea video zetu. Tufollow Instagram na Facebook @BTVOnline. Pia unaweza kukutana na namba zetu pale kwa mawasiliano zaidi kwa event za gospel, unaweza kutukuta pale pale Facebook na Instagram. Asante sana, endelea kutazama BTV. Langu jina ni Angela Steven.
BTVonline, we do Gospel First.